Na zaidi ya maafisa wa polisi 300 wa kaunti ya Lamu na kaunti ya Tana River wanafanyiwa ukaguzi wa kiafya katika eneo la Mpeketoni baada ya kuongezeka kwa visa vya maafisa wa polisi kujitoa uhai. Aidha, maafisa wa polisi wanahofiwa kuugua magonjwa ya kiakili na msongo wa mawazo. Rahma Rashid anaarifu.
Kwa mara ya kwanza tume ya uajiri wa polisi imeanzisha zoezi la ukaguzi wa kiafya kwa maafisa wa polisi nchini ili kujua hali zao walizonazo kutokana na swala zima la afya. Kufikia sasa zaidi ya maafisa wa polisi 1,000 nchini wameweza kufanyiwa ukaguzi huu, na kwa siku ya leo zoezi hili linaendelea katika kaunti ya Lamu. Maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Tana River na maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Lamu zaidi ya 300 wamewasili eneo hili ili kufanyiwa ukaguzi huu. Pengine tutaweza kuungana naye tu mwenyekiti wa tume ya uajiri wa polisi nchini Bwana Eliud Kinuthia pamoja na madaktari ambao wanaendeleza zoezi hili la ukaguzi ili kutuelezea zoezi hili.
Leo tuko hapa katika kaunti ya Lamu na tumetoka kaunti zingine katika nchi hii kwa sababu ya kuangalia hali ya afya na ufanyikazi njema wa maofisa wetu wa polisi. Mimi nataka kuwapa maofisa wa polisi hakikisho ya kwamba commission haitakubali na haitaweza kutumia njia ya kukufuta kazi kwa sababu ya kuumia. Hiyo katika policy za wafanyikazi haipo.
Na tunajua kazi ya polisi ina sana sana wakifanya kazi wanapatana majanga aina tofauti. Inaweza kuwa ni mwizi amekuja mahali amefyatua bunduki, hiyo ni janga la kushtua. Inaweza kuwa ni kama ile kazi wanafanya Al-Shabaab, inaweza kuwa ni mahali umeenda kutoa mtu kwa moto. Kwa hivyo post traumatic stress disorder tumeiona kwa kiasi cha juu kwa wale ambao tumeona. Lile jambo muhimu ambalo tumeona ni kuwa wengi wao hawajapata msaada ambao unafaa, na si kwa sababu yao wenyewe, naona ni kama kwa sababu hatujaweza kama jamii, hatujaweza kuelewa sana magonjwa ya akili.
Sisi ni ku ascertain injury imefika wapi, anaweza fanya kazi gani na anaweza endelea na hiyo kazi ya polisi au aende kazi zingine. Ours is very easy, but I want to say that what the commission has done is something very commendable. They'll keep records so that every officer, hata wakubwa wao wanajua so and so ako na.
Na tumekuwa na shida nao sana kwa sababu ya jinsi ya kufanya kazi, kwa sababu ya hayo majeraha wamepata pengine kutokana na ajali ama hizo gunshot wakiwa kwa kazi, na naamini wataweza kutusaidia ndio tuweze kupata mahali pia ambayo tunaweza kuwa deploy ambao waweze pia kusaidia kwa kazi zingine.
Kulingana na ripoti kutoka Umoja wa Kimataifa ni kwamba kati ya watu wanne mtu mmoja ugua ama huwa anaugua matatizo ya kiakili, hali ambayo imepelekea ama imepeana msukumo tume hii ya uajiri wa polisi kuweka zoezi hili, kwani maafisa wa polisi wanafanya kazi katika maeneo mengi na mazingira magumu, wengine wakijitoa uhai, wengine wakihusika katika ajali mbalimbali. Hivyo basi ni jambo ambalo limepeana tu msukumo tume hii kuona kwamba wanakagua afya ya afisa wa polisi ili kumlinda mwananchi. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.